Ya neno. Ninapozungumza neno, sitemu kama neno Yesu, natemu kama neno maagizo ya Mungu, maelekezo ya Mungu, mafundisho ya Mungu anatupa, amri za Mungu, sheria ya Mungu, torati ya Mungu. Nataka nikuambie umuhimu wa kusoma Biblia. Usichukulie kawaida kusoma Biblia. Mimi nikipita popote, nikikuta kifungu kimeandikwa, lazima nikifungue, kwa sababu naamini mpaka Mungu ameruhusu nikione nikisome, ana sababu. Unanielewa? Na kile kitu mpaka yule mtu kakiweka kwenye gari, ana sababu moyoni mwake. Kwa nini asiweke maneno mengine? Kwa hiyo kama lipo neno la Mungu, maelekezo ndani ya neno kuna uzima na ndani ya neno kuna nuru. Vitu vinavyoharibu wanadamu duniani ni viwili. Vitu vinavyoharibu watu duniani ni vitu viwili, ni giza na mauti. Shetani ana ufalme wa giza. Kwa mapepo, nguvu za giza, majini ni ufalme wa giza. Mpaka hapa tuko pamoja? Lakini dhambi na kila kingine kinaleta matokeo yanayoitwa nini? Mauti. Aliyeumba mauti sio shetani, ni Mungu. Na ilikuwa ni adhabu kwa sababu mtu hakufuata neno. Aliyewaambia mkila huo mti mtakufa ni nani? Ndio aliyesema. Alisema shetani Mungu. Shetani akaja kumuuliza nani? Eva, si ndio? Muona Ayubu, unajua Ayubu alifanikiwa kwa sababu gani? Ayubu alikuwa anasema na Mungu. Kwa hiyo alipokuwa akiomba sana, ndivyo alivyokuwa akisikia sana, na ndivyo alivyokuwa anashika neno. Kwa hiyo ile ikamsaidia kujua sheria ya Mungu sana. Kwa hiyo nia yake ikawa nia ya Mungu. Ndio maana alipomwambia Ayubu kufuru ufe, hakukufuru. Kwa sababu shetani alikuwa anatafuta kuua. Kwa hiyo ili amuue Ayubu, ilibidi apeleke taarifa. Na zile taarifa alibidi amtumie nani? Mke wake. Ndio maana katika kitu ambacho unatakiwa kukifanya kwenye maisha yako, uwe makini unapopata taarifa. Kwa sababu sio kila taarifa inakuja kwa kuleta uzima. Kama neno la Mungu linakuja kwa uzima, maana neno la giza litakuja kwa mauti. Litakwambia hii biashara haifai, huyu mwanaume hafai, huyu mwanamke hafai, au hili kanisa halifai, hiki kitu hakifai, hili jambo halifai. Vitatokea vitu vitataka kutoa. Kinacholetwa ni taarifa ili wewe kubadilisha ile nia yako. Kwa wanapobadilisha ile nia yako na lile neno linaandikwa kwenye moyo wako, ghafla unajikuta umebadilika. Sitaki tena hiyo biashara. Niliwapa story ya yule mtu ambaye aliacha kazi kwa sababu mke wake ameacha. Je, basi yule kitu mfanya aache nini? Si taarifa. Nimeacha kazi na mimi naacha. Kwa ndio maana unatakiwa kuwa makini katika kusikia ili kutunza nia yako isiingize vitu vibaya. Kwa sababu utakapoingiza kitu kibaya unabadilisha maisha yako, unapotosha ile nia ya Mungu. Kwa hiyo shetani anapotaka kuua jambo lako atakuletea taarifa.